Naam.
Tungependa kwanza kukufahamu kwa majina yako. Unaitwa nani na unatokea wapi na kwa nini uko Door of Hope?
Ya, mimi kwa majina naitwa Norton Mendrad Mbata. Natokea kwenye taasisi inaitwa Masha kwa kifupi, lakini kwa kirefu ni Mtwara Action for Self Help Activities. Nimekuja hapa kwenye taasisi ya Door of Hope kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya SAM.
Na okay, unawakilisha kundi gani kwenye haya mafunzo?
Ya, mimi nimekuja nawakilisha taasisi zisizokuwa za kiserikali
Okay, ambayo ndio hiyo Masha.
ya ambayo ndio hiyo Masha.
Mm. Mhm. Unaonaje mafunzo? Mmeanza lini mpaka sasa mna siku ngapi kwenye mafunzo?
Kwa kusema ukweli, nadhani kabla sijasema mafunzo yameanza lini, tulikuwa tumekutana siku moja kabla kwa ajili ya kupata utambulisho mzima wa huu mradi, ambayo siku ilikuwa ni kama uzinduzi. Tulikuwa tumekutana na mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi, mkurugenzi pamoja na mheshimiwa meya. Kwa hiyo hiyo siku ndo siku ambayo hii timu ya SAM ilikuwa imechaguliwa, na siku ya pili yake kwa maana siku ya Jumatano mpaka hivi leo Jumamosi tunapoongea ndo tupo kwenye haya mafunzo ya hiyo kamati ya SAM. Na kwa maana nayonaje mafunzo, kwangu mimi binafsi niseme kwamba before ya haya kuhudhuria haya mafunzo nilikuwa sijui tu hata hicho SAM ni kitu gani, lakini hivi leo nafahamu kwamba SAM ni dhana shirikishi ya uwajibikaji wa jamii. Na hasa kwa hawa Door of Hope wanazungumzia SAM kwenye kipengele cha maji, masuala ya miradi ya maji yote ambayo manispaa au na mamlaka zingine wanafanya. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, kwa hizi siku chache ambazo nimehudhuria mafunzo, yani sasa hivi naweza nikaizungumza SAM kwa uelewa mpana kabisa, wakati kabla ya hapo nilikuwa hata sielewi hiyo SAM ni kitu gani.
Mm, okay. Sasa baada ya kuatenda mafunzo kwa hizo siku 4 mpaka sasa, yamekusaidiaje? Yaani kwani ungekuwa unaendelea na shughuli zako za kufanya uko Masha na uko hapa Door of Hope, nini ambacho umeweza kupata? Nini ambacho kimekusaidia?
Ya, labda kwa muunganiko tu ni kwamba mimi hata huko kwenye taasisi ambayo nimetokea nafanya zaidi kazi za jamii, za kusaidia jamii kupambana na changamoto zao, kwa maana za kupunguza angalau kiwango cha umaskini. Sasa ukiangalia hii SAM kwa upande mmoja au nyingine, na yenyewe pia ni dhana au ni mchakato ambao unahusianisha pia kushughulikia na jamii. Tunapozungumza hii miradi ya maji, ni miradi ambayo inaenda kwenda kugusa jamii moja kwa moja. Kwa hivyo kwa kuingia kwangu kwenye hii kamati ya SAM, naamini kabisa kwamba sijapoteza muda, isipokuwa nimekuja nimeongeza uelewa mkubwa kabisa wa namna ya jamii inavyotakiwa kuhudumiwa, kwa sababu labda kwa kuongezea tu kwenye haya mafunzo tumechambua zaidi taarifa pamoja na mipango ambayo imekuwa imeandaliwa na idara za maji. Kwa hivyo kwanza nimeweza kufahamu, maana hata kabla ya hii nilikuwa hata sifahamu mipango ya idara ya maji ikoje na namna ambavyo inatekelezwa. Kwa hiyo kwa kupitia haya mafunzo nimeweza kufahamu namna ya hizo taarifa zinavyoandaliwa na pia hata namna zinavyotekelezwa.
Okay. Nini, tupe neno la mwisho la kuambia Door of Hope.
Neno la mwisho la kuambia Door of Hope ni kwamba kwanza nawashukuru kwa kuanzisha hii program ya SAM, na nimejaribu kuangalia kwenye mabongo yao, nimeona ni moja ya sehemu ambazo wanafanya, ni moja ya program zao ambazo Door of Hope wanazifanya. Kwa hivyo nawatia shime tu na nawapongeza sana kwa hiki, na wakati mwingine naomba kama kungekuwa kuna uwezekano basi wangeenda kwenye sekta nyingine, kwa sababu sasa hivi nadhani wamezungumza.